Enyi wa imani haba? Hiyo ni swali. Tuangalie mstari wa 31. Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? 32. Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. 33. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mutazidishiwa. 34. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha kwa siku maovu yake. Amen.
Amina. Hapa tunasikia neno la Mungu namna gani Yesu alikuwa anahubiri watu, na hapa anatuambia tusisumbukie maisha. Anaanza kuonyesha maua imepambwa, na wakati sisi huko tunaonaka kabisa ile wakati maua inapamba huko haiko sawa. Afrika ndio zinazo zinapambaka, lakini hazionekani kwa wingi. Lakini huku ikipamba, miti ikipamba, unapita tu mubarabara unaona marangi mbalimbali, unaona kabisa zinapendeza, lakini kisha siku chache zinaishi. Ndio maana neno la Mungu nasema ikiwa Mungu anapamba maua vile, je, namna gani sisi watu asitupatie haki yetu? Tusisumbuke tule nini, tuvae nini. Watu wa mataifa nao wanasumbukia ile, tuvae nini, tule nini, na wanatuonyesha enyi wenye imani hapa. Mungu atuongezee imani. Ndipo neno la Mungu linasema hivi, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na hayo yote mtayazidishiwa. Tunaishi siku ambazo kabisa kanisa linaingizwa ama lina watu wengi wanaingia katika hali ya hivi mataifa wanatafuta. Leo mahubiri mengi ni ya mafanyikio, mahubiri mengi ni nijenge, nifanye biashara, niolewe, niowe. Hiyo ndiyo mahubiri, ndiyo hiyo ni mazuri, hiyo ni vizuri, lakini Biblia inasema tutafute kwanza ufalme wa mbinguni na yale yote yatakuja. Na ndio unaona leo manabii wengi wanainuka kwa sababu watu wanatafuta mafanikio. Watu wanatafuta mafanikio, haiko kutubu dhambi na kuziacha, lakini wanatafuta mafanikio, wanaenda huko na huko, wanasikia manabii wengi wamoja wanatembea safari ya mrefu, wanatoka Kongo kwenda Tanzania, kutoka Tanzania kwenda Kongo, wanatoka huko wanaenda huko, wanatafuta manabii. Lakini neno la Mungu ndiyo nabii mkubwa, na shabaha kubwa ya kuwa Mkristo ni kutafuta kuingia mbinguni, kujitakasa kila siku. Tusome neno la Mungu na turekebishe yale yote ambayo inaweza kuwa ya mubaya, ambayo Biblia inakataza. Ila siku hizi mambo inakuwa mengine mengine, zambi zinaendelea kuwa nyingi, wanaume kwa wanaume wanaoana, na mainchi zinatia muhuri. Taiwan mwa hii wiki tuliona kabisa wana celebrate aseme nao wanakubaliwa sasa, wanaume kwa wanaume waoane, wanawake kwa wanawake waoane, ikuwe kiserikali. Na nchi za mingi zinafanya hivyo, ila sio hiyo tu, na kila mmoja zambi sasa anaigeuzia jina ile yenye iko mubibilia, hawatasema kama ni hivyo. Ile ya ushoka hawatasema kama ni ushoka, wanasema aseme ni bibi au ni bwana. Unaona walevi hawasemi tena kama ni pombe, wanasema hii ni ji, hii tuko tunakunywa ji hapa, lakini ni pombe.
Wale wenyewe wanasukiwa habaseme tena kama wanasukiwa, habaseme tena kusuka, wanasema kufundika, aseme wanaenda kunifunga nyele, lakini wanageuza tu neno, lakini kitendo ni ile ile. Ile kusukiwa habaseme tena kusukiwa, wanaenda kunifundika au nasukiwa? Hapana, mimi nafundika tu nyele. Wale wenyewe wanatia manani wanasukiwa mwendo waziwa siasa, hapana, hizi ni madred. Unasikia, yani wanabadilisha. Na wako wapi? Mkanisa. Uwazinifu nao wanasema huyu ni dada yangu, kumbe ni rafiki yake. Huyu ni kaka yangu, kumbe ni rafiki yake. Huyu ni shemeki yangu, huyu kumbe ni bibi yake au ni bwana yake. Huyu ni jirani yangu, kumbe ni bwana yake ama ni bibi yake. Yaani wanageuza maneno, lakini matendo ya maanguko ni yale yale. Ila Mungu yeye habadiliki. Na Mungu hawezi kusema seme kwa sababu wanageuza, wanasema hii ni ji na ni pombe, haiko tena pombe, ni pombe. Na ubishi ni nyingi, wanabishana ajabu sana, hawapendi kuelewa. Ukimhamakia, ukimshauri, ukimkemea juu ya ile matendo yake, anasema mengi na anajieleza kabisa, anaonyesha kama ile yenyewe unasema haiko vile njo iko, lakini Biblia ni vile vile inasema watu wa siku za mwisho watakuwa wenye masikio ya utafiti. Watu wa siku za mwisho watasikia lakini hawataelewa. Watu wa siku za mwisho wataona lakini hawatatambua mambo yenyewe iko inafanyika leo huko Los Angeles, vyenyewe vilifanyika huko Marekani, walifanya kama.